Na kila sababu ya kusema Mungu asante kwa kazi kubwa ambayo ameifanya juu ya maisha yangu,
Haleluya.
alivyobadili kufikiri, kunena, kutenda na kuishi, hata nikawa hivi nilivyo. Wengi wanaweza wakashukuru kuhusiana kupewa magari, kupewa nyumba, kupewa wachumba, kupewa watoto. Mimi hakuna jambo linaloshangaza ufahamu wangu, linalonipa kushukuru bila kukoma, kama kitendo cha kubadili tabia zangu, kubadili maneno yangu na maisha yangu. Naona kuna sababu ya kusema na kuimba na kutangazia ulimwengu, kuambia Mungu, Mungu yu mwema, yu mwema, yu mwema, yu mwema kwangu.
Mungu mwema. Hey. Ah.
Oh. Mungu yu mwema, yu mwema, yu mwema, yu mwema, Mungu yu mwema. Oh, Mungu yu mwema, yu mwema, yu mwema, yu mwema, yu mwema. Kyala mulolo, kyala mulolo tata, haleluya,
Ni mwema, ni mwema.
tata tata, yu mwema, anipenda, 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 ananipenda Bwana, ananipenda Bwana, haleluya, ananipenda Jehova, anipenda, ananipenda Bwana, ananipenda Bwana, ananipenda Bwana, ananipenda Bwana.
Penda.
Yeye ni mponyaji wangu, anaponya maisha yangu, mponyaji Bwana, mponyaji Bwana, ananiponya Jehova, anaponya, mponyaji wa maisha, anaponya, ananiponya Bwana, ananiponya, anainua kwa wakati wake,
Haleluya, haleluya.
ukinyenyekea.
Yaani hapo pa anaponya, nashinda nicheze step gani? Nashinda nisemeje ananipenda ili uone kweli ananipenda na wewe uweze kukaribia, basi tuwe pamoja kwenye pendo lake. Basi mimi nabaki kumshukuru Mungu sana na kusema kwamba kazi ya wokovu ni kufariji, ni kubariki, ni kusaidia, ni kubadilisha kiwango ambacho hapana popote ambapo ungeweza kupata tulizo kama hilo, hapana popote ambapo ungeweza kupata badiliko kama hilo, ila ni kwa Yesu tu. Namshukuru Mungu sana. Napoimba hapa kwamba anaponya, nakuwa namshukuru Mungu sana kwa sababu naangalia kwamba ni muda mrefu unaweza ukawepo kwenye wokovu, ni kweli tumeponya magonjwa mengi sana, na miaka 2 unaona kwamba ilikuwa sio rahisi. Zipita siku 2, siku 3, wiki ni mzima hujaumwa kichwa, hujaona homa au kuumwa chochote. Lakini sasa unakuta ni mwaka unaenda mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, mpaka homa ikijaribu kugusa kiwango ambacho homa ambayo ilikuwa inakulaza mwezi mzima, ila muda mwingine unakuta homa inaweza ikaingia siku 2 3 imetoka kwa namna ambayo haikuwa rahisi. Kwa nikiimba kwamba Mungu anaponya, nimeona uponyaji wako kwa namna ya ajabu sana. Karibu sana na wewe tuweze kushiriki baraka iliyomo ndani ya Kristo. Uweze kuona pendo lake lilivyokuu sana, uponyaji wake ulivyo mkuu sana. Sijaona tabibu kama yeye, sijaona. Sijaona. Una daktari bingwa, una sehemu ambayo au kuna hospitali ambayo unaona kwamba ukienda kule unaponywa, unatibiwa. Hapana, au mfikii Yesu. Hiyo hospitali mfikii Yesu, huyo daktari bingwa mfikii Yesu. Hakuna switi, barafu, rafiki wa karibu kama Yesu hakuna, ndugu, hakuna. Sema tu uliambiwa au ulielekezwa na wale watu ambao walikuwa wamepigwa sana, basi wakuelekeza sana.
Alipopigwa, lakini hakuna, hakuna kama yeye, hakuna, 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 hakuna. Onja tu, ingia kama unajaribu, onja tu, kuta amekukata utaacha, lakini ukimwonja Yesu mwenyewe kabisa, Yesu mwenyewe na uzuri na pendo lake hauachi. Karibu tu, karibu tu.